Vodacom Tanzania Bara imeendelea kutimua vumbi leo ambapo Azam FC wameingia dimbani katika dimba la Mabatini Mlandizi kupambana na Ruvu Shooting Stars na kutoka sare bila kufungana. Katika dimba la Chamazi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, wenyeji wa uwanja huo kwa leo JKT Ruvu Stars wamekabiliana na Villa Squad, nao pia wakitoka uwanjani nguvu sawa. Huyu hapa msemaji wa Korefa Masau Bwire akitujuza juu ya mchezo hiyo ambayo imeshirikisha timu mbili kutoka mkoani Pwani.
Ya mpaka dakika 90 za mchezo zinamalizika, vijana hawa wametoshana nguvu ya sare ya kutokufungana. Mpira ulikuwa ni mgumu, mpira ulikuwa ni mkali. Dakika zote 90 kila timu ikijaribu kusakanya bao, lakini pia ngome zao zikawa imara kuzuia zile rapsha rapsha zilizokuwa zikielekezwa langoni mwao.
Kwa ujumla mchezo ulikuwaje?
Kwa kweli mpira huu leo ulikuwa ni wa aina yake, umechezwa katika standard ya hali ya juu. Vijana wote wa timu zote mbili walitulia, walicheza mpira wenye uhakika, pasi fupi fupi, na mashambulizi yalikuwa yanafanyika kila upande, na ndivyo hivyo nilivyotangulia kusema kwamba mabeki walisimama imara, pamoja na kwamba washambuliaji walikuwa wakishambulia kwa zamu, lakini ngome zikawa imara, na hali hiyo haikuweza kuruhusu bao lolote kuingia katika nyavu zote za timu hizi, Ruvu Shooting watoto wa nyumbani pamoja na Azam wanalambalamba hawa kutoka jijini Dar es Salaam.
Na nini matarajio ya mwalimu wa klabu hiyo ya Ruvu Shooting Charles Boniface Mkwasa katika michezo iliyo mbele yake?
Nimezungumza na Charles Boniface Mkwasa mara baada ya mchezo huu kumalizika. Amesema kwanza ulikuwa ni mchezo mgumu. Azam ni timu kubwa, ni timu ngumu, ina wachezaji wenye vipaji. Kwa hiyo mchezo huu umemsaidia kujua ni wapi ambapo kulikuwa na mapungufu na ayarekebishe vipi. Kwa hiyo Charles Boniface Mkwasa ameahidi kuendeleza mambo mazuri katika mechi zinazofuata. Kwa hiyo nina hakika sasa anaingia kambini rasmi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo utakaofuata ili vijana hawa waweze kufanya vizuri katika mchezo huo na hatimaye kujiimarishe katika nafasi nzuri kabisa ya msimamo wa ligi ya Vodacom inaendelea hivi sasa.
Na tukielekea katika dimba la Chamazi Mbande jijini Dar es Salaam, mafande wengine wa Jeshi la Kujenga Taifa ambao ni JKT Ruvu walikuwa na kibarua dhidi ya Villa Squad na wametoka suluhu bin suluhu. Labda tatizo ni nini licha ya timu hiyo kutawala mchezo kwa muda wote?
Nimewasiliana na mwenyekiti wa timu yetu Meja Charles Mbuge, ambaye kwa kweli na yeye ameyapokea matokeo haya kwa masikitiko kutokana na jinsi ambavyo vijana walikuwa wakishambulia lango, kosa kosa nyingi zikielekezwa langoni mwa Villa Squad, lakini washambuliaji wakashindwa kuzitumia zile nafasi kwa uzuri na hatimaye kujipatia mabao. Kwa hiyo mwenyekiti Charles Mbuge ameahidi kwamba sasa anakwenda kukaa na kocha wa timu hii Charles Kileta kuhakikisha kwamba
Ni Masau Bwire, msemaji wa chama cha soka mkoa wa Pwani Korefa, akitujuza juu ya michezo hiyo ambayo imezihusisha timu za Jeshi la Kujenga Taifa JKT Ruvu ambayo ikiumana na Villa Squad na kuambulia sare bila kufungana. Hali kadhalika Ruvu Shooting ikiumana na Azam FC nao wametoka sare ya bila kufungana. Na huko Mwanza katika dimba la CCM Kirumba, wenyeji Toto African wamekubali kichapo cha mabao 2-0 toka kwa Jeda JKT Oljoro. Na ili kujua undani wa mchezo huo nimeongea na mwanamchezo Musa Matthew.
Vijana hao wa Arusha wameweza kuvuna point 6 kanda ya Ziwa. Ilikuwa katika mchezo wa leo kati ya Toto ambao imeonekana kucheza chini ya kiwango kabisa kuliko ilivyokuwa siku ya Simba ambapo ilionekana kwamba mechi walikuwa wameipania. Ilikuwa ni dakika ya kwanza ambapo Oljoro waliweza kupata goli kupitia mfungaji wao huyu Sunday Musa katika dakika ya 6 alipoweza kunyanyua washabiki ndani ya uwanja wa CCM Kirumba ambao walikuwa wakiungwa mkono sana na wapenzi wa timu ya Simba. Na Toto Africa walikuja juu ili kuweza kusawazisha goli hilo, lakini JKT waliongeza ile pressure ya mchezo ambapo walionyesha kwa kweli kwamba hii timu imepanda daraja, lakini ni timu moja matata sana, na tunakuelekea huko mbele itakuwa ni tishio kwa timu kubwa hapa nchini.
Lakini jitihada hizo za Toto hazikuweza kufua dafu, kwani dakika ya 18 kijana Amir Hamad aliweza kuthibitishia Toto Africa kwamba si kitu mbele ya Oljoro baada ya kufunga goli la pili ambalo na kitu chochote.
Na baada ya kumalizika mchezo huo, labda ukiwatizama hata usoni benchi la ufundi la Toto African, hali ilikuwaje?
Unajua tatizo ni moja, benchi la Toto, benchi la ufundi la Toto huwa wanaamini sana, nadhani kuzungumza sana kuliko kufanyia marekebisho, kwani kwa kweli wameinamisha vichwa chini na naona wako kama ka group hapa wakidiscuss, wanaangalia ni kitu gani kimetokea, na Tegete pale simuoni ambaye ndio kocha mkuu, kwa kweli inatia simanzi kwa kanda ya Ziwa, kwani tulizoea kuona Toto ikifanya vizuri nyumbani kwake, lakini nashinda kuelewa hata mimi kilichotokea ni kitu gani.
Ni mwanamchezo Musa.